لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى atuhimiza katika kitabu chake kutafuta ilmu ya kujua sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyomteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufanya amali yoyote na kabla ya kutamka chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza analotakikana Muislamu kulitanguliza, fa'lam, mwanzo ajue. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua ya kwamba hakika hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat, kisha ndiyo ikaja amri ya kuomba istighfar ambao ni amal. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه: باب العلم قبل القول والعمل. Akataja mlango ambao ndani yake akalieleza jambo hili la ilmu kabla ya kauli yoyote na amali yoyote, kisha akatoa hii dalili: fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Ibadallah, kuonyesha umuhimu wa ilmu ya sheria, hakuna chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kumuomba ziada isipokuwa ilmu. Qala jalla fi ulah wa qur rabbi zidni ilma. Amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kusema rabbi zidni ilma, ewe Mola wangu mlezi niongezee ilmu juu ya ilmu ulionipa. Na kweli mtume wetu sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala akamzidishia katika ilmu mpaka alivyoondoka katika huu ulimwengu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala tena akieleza umuhimu na uzito wa jambo la ilmu wasema: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Waambie ewe Muhammad, je, wako sawa wanaojua na wasiojua? Bila shaka hawawezi kuwa sawa wale waliomtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuitambua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao hawana habari ya kumtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala na kuielewa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wawili hawawezi kuwa sawa. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiliweka wazi jambo hili, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه البيهقي والطبراني. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutafuta ilmu ni faradhi juu ya kila Muislamu, au Muislamu yule ni mume au ni mke, ni faradhi juu yake kuitafuta ilmu inayomhusu. Kama kwa mfano ibada ya sala, maadamu wasali una faradhi ya wewe kuitafuta ilmu kuielewa sala. Na ikiwa Allah amekupa uwezo wa kutoa zaka, itakuwa kwako wewe ni faradhi kujifunza ahkam zinazofungamana na zaka.
Wahakadha, kila ilmu inapokuwa ni wajib juu yako kuijua katika ibada inayokugusa, ishakuwa ni wajib juu yako kuitafuta ilmu kama ile. Ibadallah, hakuna watu waliowasumbua mitume wa Allah kama waliokataa kuipokea ilmu kutoka kwao, na hili utaliona wazi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa watu wasiotaka kuifahamu dini ya Allah, waliokataa ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatumilizia nayo mitume wake, hawa walisumbua sana, na mpaka leo hakuna watu wanaowasumbua wasomi kama wale ambao hawataki kukaa katika hilaq za ilmu na kusoma. Hakuna watu wanaoleta fitna katika misikiti kama wale ambao hawataki kukaa chini wakaisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kila upande, hata katika dunia, ilmu ya kidunia, hakuna watu wanaosumbua kama wale wanaoingilia mambo ambayo hawajatafuta ilmu ya kuyajua. Na hivi ndivyo ilivyo, ujinga huleta tabu sana katika mujtama. Na ndio ukaona mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakijilinda na Allah kutokamana na jahal. Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Allah na kusema, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Kwa hiyo Muislamu, ibada yote iliyoko mbele yako, fanya bidii kutafuta ilmu uielewe, ili uitekeleze ala basira kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة، فقال صلى الله عليه وسلم: يكفر السنة الماضية والباقية. رواه الإمام مسلم. Katika mambo muhimu ya Muislamu kujifunza katika dini yake ni ilmu al-fadhail, kujua fadhila ya amali nyingi alizotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo hili humsukuma Muislamu katika kupigania ile amali kuifanya kwa zile thawabu na ajri anaotarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akiwabainishia masahaba fadhila nyingi za amal alizoamrisha, ili kuziamsha nyoyo ziweze kupata nguvu kuendelea kufanya amal kama ile, zikiwa zatarajia thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu fadhila kubwa inayopatikana mtu akifunga siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yukaffiru as-sanata al-madhiya, saumu ya siku ya Arafa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Walbaqiya, maana yake ni ule mwaka utakaokuja mbele yake. Na hii ni fadhila kubwa. Akisikia Muislamu atakikana ajibidishe na kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie amali yake. Hakuna aliye na uhakika kuwa amali yake kama hii itakuwa imekubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata akajitakasa na kusema amesamehewa madhambi yake. Lakini yatakikana Muislamu apupie amali kama hii, kisha amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie. Ibadallah, mbele yetu kuna siku ya Eid ambayo ina ahkam zinazofungamana na sunan alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazofungamana na siku ya Eid, Na namna mtu anavyotakikana kwenda katika kiwanja au musalla kwa ajili ya kutekeleza swala ya Eid. Katika mambo ambayo masahaba walikuwa wakiyafanya kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kutafuta nguo yake iliyo nzuri kabisa ambayo haiendi kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaivaa katika siku yake ya Eid. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akivaa nguo yake iliyo bora kabisa. Anna Ibn Umar radhiyallahu anhuma kana idha kana yawm Eid yalbasu ahsana thiyabihi. Ibn Umar radhiyallahu anhuma ilikuwa ikija siku ya Eid huvaa nguo iliyo bora kabisa katika nguo zake. Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu kutabikisha sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, katika sunna ambayo alikuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق، رواه الإمام البخاري. Ikiwa kuna njia zaidi ya moja ya kuelekea katika uwanja wa kwenda kuswali swala ya Eid, basi yapendekezwa kwa wewe Muislamu unaporudi kutoka katika kuiswali swala ya Eid ukielekea nyumbani, uwe utabadilisha njia. Hivi ndivyo alivyokuwa akikusudia kufanya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, siku ya Eid ni siku adhimu, na Waislamu watakikana kuombeana sana dua, na hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuja baada yao. An Jubair ibn Nufair radhiyallahu anhu qala: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد، walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha iltaqau fi yawm Eid, wanapokutana katika siku yoyote ambayo ni ya Eid, iwe ni Eid al-Fitr au Eid al-Adha, yuhanni'u ba'dhum ba'dha, walikuwa wakipongezana baadhi ya wao kwa wengine, wakiambizana taqabbal Allahu minna wa mink, Allah atakabalia amali zangu na akutakabalia ndugu yangu amali zako. Tizama namna gani Uislamu unaotufundisha kuombeana dua na kutakiana kheri. Watu wengi wakabadilisha matamshi haya yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawasikia wana matamshi tofauti tofauti. Lakini sunna ni watu wanapokutana siku ya Eid, umwambie ndugu yako Muislamu, taqabbal Allahu minna wa mink walhamdulillahi rabbil alamin.